Ambao sasa hivi tuko katika mfumo, tuko katika mtindo wa kunyosha mambo yaende sawa, timu izidi kukaa vizuri, hii hali ya hewa inayokaa kushoto kulia iwe imekwisha, na nawahakikishia insha Allah hamtolisikia tena swala la kuhusiana na matatizo madogo madogo, wachezaji kugoma, wachezaji kusema hatujalipwa hicho kitu, kupitia wadhamini wetu ambao wakuu kabisa Sport Pesa, Brand Chapa GSM pamoja na Taifa Gesi, vile vile na hata swaiba wetu pia ambaye anatuweka kwenye masuala ya vinywaji vya maji, nadhani kwenye background anaonekana. Kwa hiyo kutokana na hali jinsi ilivyo, pia kuelekea mchezo wetu dhidi ya watani wetu wa jadi, tumeamua kwa moyo wa dhati kabisa kwamba kuanzia leo, nisikilize vizuri, kuanzia leo, yani sasa hivi utakapoingia GSM Mall Msasani, utakapoingia Pugu Road GSM Mall pale, utakapokuja hapa klabuni Young Africans makao makuu, na utakapokwenda Aura Mall kwenye duka la Max, ukinunua jezi ya 35,000 ile ambayo ni halisi, na ukija na risiti hapa hapa unapewa tiketi ya kwenda kuona mchezo dhidi yetu na Simba. Imeeleweka hiyo? Kwa hiyo mashabiki popote mlipo, vimbeni, kanunueni jezi, mvae tena jezi official ni ya njano, eh? Tutapiga njano sote, tuwe uniformity, yani lazima tuwe uniform yani sote, ili kuweza kuleta ile hamasa, kuleta ile ari ya uwanja wakati tunashangilia kwa rangi ya njano yenye thamani ya Utanzania ambayo haiendani na kumbagua mtu, kumuudhi mtu wala kumkera mtu. Kwa hiyo waandishi wa habari, hiyo ndio exclusive yetu moja ya leo, na vile vile katibu ameshazungumzia kuhusiana na Abedi Mziba, amekuja kuziba nafasi iliyoachwa wazi. Kwa hiyo hilo mashabiki wajue kabisa kwamba linapofanyika jambo Young Africans hakuna kupepesa macho, ni kata mti panda mti. Hiyo ndio falsafa yetu, kwa sababu ari yetu sisi ina thamani ya kuisogeza brand ya Young Africans kupiga hatua zaidi. Hata kama umweupe atakwambia umweusi, lakini majibu watayapata baada ya dakika 90. Vile vikapu vya michango watachukua viongozi wao baada ya kipigo. Unajua hizi tambo hizi ni za asili kwa asili. Kwa namna ya kipekee Yanga sio ya kuchangiwa. Unaichangia Yanga kwa kipi? We are stable kwenye mishahara. Mshahara mwezi uliopita uliingia tarehe 23, wakati wao tumeambiwa kwamba uliingia tarehe 29. Kwa hiyo tunazo salamu zao. Kwa nani wa kuchangiwa? Hapa kuna 50 million cash za bonus, na kila mechi inatoka bonus, na yote mlikuwa mkisikia wachezaji walikuwa wakidai stahiki zao, wakidai usajili wao ambao madeni ya kurithi tumeanza kuyapunguza almost for 50%, kwa sababu mtu huwezi, deni la kurithi linauma kwenye kulipa. Jamani, tuache maskhara. Lakini yote hiyo kupitia Young Africans Secretariat na katibu mkuu alisema kabisa dawa ya deni ni kulipa, na tutalipa na tumelipa. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nilianza mwanzo Ibrahim Abdallah kusema kwamba waambie, wape salamu kwamba Yanga hii sio nyonge, kupitia SportPesa mdhamini wetu mkuu, kupitia brand Chapa GSM mdhamini wetu mwingine, na pia mfadhili wetu ambaye anatuweka sawa, kupitia pia Azam TV. Tunayo rights bwana. Sasa hivi hakuna ujanja ujanja, unaweza hata ukaomba advance, lakini sisi hatuombe advance, hatukopi na hatukopesheki kwa sababu tuko sawa. Huo ndo ujumbe wangu kwa wanayanga, msitishwe kudhihakiwa. Maneno ya asili, tambo za asili, siku zote mnyonge ndo huwa anavimba. Kwa taarifa yenu, mnyonge, ukimwona mtu mwenye mikwara mingi ujue huyo hamna kitu, lakini mwenye kufanya vitendo ndo mwenye kitu. Waache wavimbe wala na mikwara, kwanza hata ofisi wanafanyia hoteli.